Ninawakaribisha wapenzi watazamaji ili muyapokee yale ambayo nimewaandalia. Niliwaeleza wazi kupitia kwa hii platform yetu kwamba pindi tu Samia Suluhu atakapoapishwa kama rais wa taifa la Tanzania, atawakujia wale wote ambao waliweza kushiriki kwenye maandamano ya kukataa utawala wake Tanzania. I did tell you, niliwaambia vizuri kabisa, huyu mama jinsi ambavyo ameapishwa atarudi kuwawinda wale ambao walikuwa wanaandamana kukataa serikali yake, wale ambao wanaendelea kuishi kwa sababu wengine waliuawa na serikali, wale ambao walibaki wakiwa hai wataandamwa. I did tell you. Na yeyote ambaye kutoka Tanzania aliyeonekana akiwashawishi vijana wa Gen Z kuandamana, ninaambiwa kwamba amewamulika. Kwa sasa hivi taarifa ambazo zinanifikia zinaeleza kwamba Samia Suluhu amemwagiza mwanasheria mkuu wa serikali Attorney General kuhakikisha kwamba anamwinda mwanadada mmoja mwenye anaishi upande wa Marekani kwa kuonekana kuwaambia vijana wa Gen Z kwamba waandamane. Mwanasheria huyo mkuu wa serikali mwenye anaitwa Hamza Johari amesema mara baada ya kuapishwa hapo jana siku ya Jumatano tarehe 5 Novemba mwaka 2025 kwamba jukumu alilopewa ni kuhakikisha serikali ya Tanzania inamkamata mwanaharakati Mange Kimambi kwa kuchochea vijana kufanya maandamano na kuharibu mali za umma na za watu binafsi, hali iliyopelekea wengi kupoteza maisha. Kulingana na Dikteta Samia Suluhu, anasema kwamba Watanzania hawakuandamana kukataa serikali yake, hawakuandamana kukataa ama hawakuweza kuamua kuandamana wao wenyewe. Anaeleza kwamba huyu mwanadada mwenye anaitwa Mange Kimambi kutoka Tanzania mwenye anaishi Marekani ndiye aliweza kuwachochea vijana wa Tanzania kujimwaga barabarani ili kuweza kuandamana. Na nielewa mpenzi mtazamaji, tusikie kwanza kauli ya huyu Hamza Johari mwenye ameweza kuapishwa, jinsi ambavyo anajipiga kifua kama mwanasheria wa taifa la Tanzania.
Haiwezekani mtu mmoja amekaa nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dada tu, hata ukimwangalia pia rais yake anawaambia watu wakafanya hivyo na wanaenda kufanya kweli, alafu imetokea anaanza kutamba, anasema bado nitakuja kivingine, lazima tumkamate. Mimi nakwambia DPP, huyu lazima tumkamate. Tuangalie kama tuna extradition agreement with the United States, tuangalie tu, tutafikiri tu, lakini hawezi yule kututambia kwa kiwango hicho. Yani ana admit kwamba hicho yeye ameinjinia kukifanya na bado atafanya zaidi. Sasa sisi tunamwachaje? Sema nianze na hilo kwa sababu baada ya kuwapa pale nimeitwa na nimeshapewa majukumu, mojawapo ni hilo, kuliangalia hili kisheria, lakini umeniongezea na kidiplomasia. Kwa hiyo basi, lakini uzuri sisi tuna watu mahiri, tuna watu mahiri, yani kuna watu wana akili sijui kama kitu gani. Wanachohitaji wao ni guidance and that leadership that is required.
Feed them, bas, motivate them. Hiyo solution itapatikana ya kisheria na hata kama ya kidiplomasia. CPD yupo, DPP yule pale, katibu mtendaji yupo kwenye masuala ya sheria, Solicitor General yupo, katibu mkuu wetu huyu hapa. So humble, very passionate. Tumeona mali za watu binafsi zimeharibiwa, tumeona mali za umma zimeharibiwa, including yani gari la ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali linachomwa moto. Haiwezekani, si ndio JG? Ndio. Nimeambiwa kwamba na gari yetu nao limechomwa moto, dereva kakimbia. Lakini wanasheria sisi tuko mahiri na tunajua tutakuja na solution nzuri kule kwenye MTC kule tunataka tukafikiri namna fulani ili tuweze kuishauri serikali vizuri. Najua watu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wao wana sehemu yao na wao watafikiri kivyao. Lakini sisi hatuwezi tukasema kwamba lile ni swala la kiusalama tu.
Search Facebook Teacher Amani The Mix Master, like page.
Hapana, lile ni swala la kisheria. Yaani sheria zimepuuzwa, zimevunjwa.
Mmeweza kusikia jinsi ambavyo sasa serikali ya Samia Suluhu imeacha kuwafanyia wananchi wa Tanzania kazi. Kazi ambayo wanalenga sasa ni kuwatafuta wale wote ambao waliweza kuhamasisha vijana wa Tanzania kuandamana. Na kuna wale ambao maybe hamumjui huyu mwanadada mwenye anaitwa Mange Kimambi. Ni nani huyu?
Wa Tanzania, mnajua kuna sababu kwa nini hizi nchi zingine watu wakiandamana kudai haki, kudai accountability, huwa hawapigwi risasi. Huwa serikali haiendi mitaani na kuanza kupiga wananchi wote risasi. Kuna sababu. Kuna sababu ambapo hizi nchi zingine watu wakiandamana kwa kiasi walichoandamana Tanzania, huwa viongozi wanakubali tu kuachia madaraka na sio kutuma majangili kuua wananchi. Hivi kuna mtu anadhani hizi nchi zingine hao polisi hawana bunduki za kumwagia hivi wananchi wao mwagie? Au hao marais wa nchi zingine hawawezi kuambia askari wao nendeni? Au hao marais wa nchi zingine hawawezi kuleta jeshi la nchi nyingine likaja kuua watu wake kama akiona wa kwake hawatofanya? Unadhani hao marais wa nchi zingine hawawezi kutengeneza hivyo vikundi kama KMKM ya Zanzibar ambao Samia alileta bara, akaingiza karibia wote ndani ya jeshi la polisi na nusu wakawacha wakavaa zile nguo nyeusi wakisaidiana na wanajeshi wa Uganda? Unadhani nchi zingine hawawezi? Kwa nini hawafanyagi hizo nchi zingine? Hizo nchi zingine hawafanyagi kwa sababu ya kitakachotokea Tanzania baada ya watoto kuuliwa. Sijui na waelezaji wa Tanzania, lakini hii ndo kwanza imeanza, sababu watu hawajakubali, wamekataa. Na ndio maana nchi zingine hawapigagi risasi, sababu wanajua kinachoenda kutokea ni worse ukipiga wananchi risasi kwa kudai haki. Ndio maana viongozi wanakubaliki kuachia ngazi na sio kuua. Ndugu zangu, mpango unaofanywa huko, sijui Samia na Kikwete walikuwa wanafikiria nini kuwaua hawa watoto. Sijui walikuwa wanafikiria nini kuwaua watoto, ndugu zangu. Anyway, huu sio muda wa kuvunjika moyo. Huu sio muda wa kuvunjika moyo na kukata tamaa mpaka tuipate nchi yetu. Hatulii tena, hatukati tamaa. Samia na Kikwete.
Hii inaashiria kwamba serikali ya huyu Samia Suluhu ambaye ni dikteta, kitu ambacho wanataka kukifanya Ni kuwaendea wale wote ambao wanaonekana kwamba wanapinga serikali ya Tanzania. Ni kuonekana ama kuwaendea wale wote ambao wanaonekana kwamba wanasema Samia must go. Ila mpenzi mtazamaji, ni kweli huyu Mange Kimambi kwani radhi, yeye ndiye aliweza kuwashawishi vijana kuandamana? Hata kana kwamba yeye ndiye aliweza kuwashawishi, kwani Watanzania wana akili? Watanzania wako na akili. Na zifuatazo ndizo sababu ambazo ziliweza kuwafanya Watanzania kuandamana, na wala sio kushawishiwa na Mange Kimambi, jinsi ambavyo serikali ambayo haikuchaguliwa na wananchi wa Tanzania inavyodai. Kitu cha kwanza ambacho kiliwachochea Watanzania kuandamana ni kukataa uchaguzi ambao haukukuwa wa haki na huru. Hayo ndio ambayo yaliweza kuwachochea Watanzania kuandamana. Ukiweza kuangalia hata African Union, Umoja wa Mataifa ya Afrika, wameweza kusema kwamba uchaguzi ambao uliandaliwa Tanzania haukukuwa wa haki na huru. Palishuhudiwa wizi kila kona, palikuwepo na matumizi mabaya ya mamlaka, kwani walizima intaneti. Kura zilipigwa mpaka watu ambao hawakukuwa kwenye sajili ya kupiga kura. So uchaguzi ambao uliandaliwa Tanzania haukukuwa wa haki na huru, bali ulikuwa ni uchaguzi wa wizi. Na hicho ndicho kiliwachochea Watanzania kutoka barabarani na kuandamana, na wala sio Mange Kimambi kuwachochea Watanzania kuandamana, jinsi ambavyo serikali hii ambayo inajilazimisha kwa wananchi inavyodai. Namba mbili, kufungwa kwa viongozi wa upinzani na utekaji nyara ambao unaendelea Tanzania ndio uliweza kuwafanya Watanzania kuandamana. Tunajua kwamba kuna huyu kiongozi wa chama cha Chadema Tundu Lissu aliweza kukamatwa, akachonganishiwa kesi, akaundiwa kesi ambayo hakufanya, makosa ambayo hakufanya, akapelekwa mahakamani. Sasa hivi bado yuko kwa jela. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Angalia mtu kama vile John Heche, kiongozi wa chama cha Chadema, ametiwa mbaroni kwa kila ambacho kinasemekana kwamba makosa yake ni terrorism, uharibifu, kuchochea uharibifu uweze kufanyika Tanzania. Hata angalau basi wangemkamata baada, okay, wangemkamata John Heche iwapo John Heche angekuwa huru kipindi cha kupiga kura. John Heche kipindi cha kupiga kura Tanzania alikuwa kwa jela. Unanielewa? Sasa wanasema kwamba alichochea maandamano Tanzania. Hiyo ndio terrorism ambayo umeweza kumwekea. Mtu mwingine mwenye ameweza kutekwa nyara ni Humphrey Polepole au kipenda Polepole. Yuko kwa jela, haijulikani aliko. Yuko sijui ni rumande au ni jela tunaweza tukasema. Hayo ndio mambo ambayo Watanzania walikuwa wanakataa. Walikuwa wanakataa kitu ambacho kinaitwa kulazimishwa kuchukuliwa, yaani abduction, utekaji nyara ambao ulikuwa umezidi kuendelea Tanzania. Vile vile namba tatu, wa Tanzania waliandamana wakitaka reformu ziweze kufanyika, mabadiliko kabla ya uchaguzi. Walikuwa wanataka reformu kama vile katiba mpya Tanzania. Ha? Katiba ili iweze kuleta demokrasia, kwa sababu sasa hivi Tanzania demokrasia hakuna, hakuna kabisa. Demokrasia imeweza kuzikwa. Kwa hivyo Watanzania walikuwa wanataka katiba mpya ambayo itakuwa inaangazia demokrasia iweze kurejeshwa, uchaguzi wa haki na huru uweze kuandaliwa, demokrasia ambayo itaruhusu wananchi wakuwe na sauti ya kuzungumza, Demokrasia ambayo itakuwa itawaruhusu wananchi wakuwe na uhuru wa kuweza kupinga serikali. Lakini sasa hivi hizo reformu zilikataliwa, na hicho ndicho ambacho kiliweza kuwachochea Tanzania kuandamana. Namba 4 na ya mwisho ni matokeo ambayo walikuwa wanalazimishiwa eti kwamba Samia Suluhu ameshinda, kitu ambacho kilionekana wazi kwamba aliiba uchaguzi. Watu hawakujitokeza Tanzania kwenda kupiga kura. Hata muungano wa umoja wa kimataifa ama muungano wa umoja wa mataifa ya Afrika wamesema, hata United Nations wamesema, hata European Union wamesema hapako kuweko na uchaguzi Tanzania. Kile ambacho kilikuwa kinaendelea Tanzania ni wizi. Sasa Samia yeye ametoa wapi matokeo ya milioni 31? Hayo ndiyo yaliweza kuwachochea Watanzania kuweza kuandamana, na wala sio haya ambayo wanaambia Mange Kimambi eti kwamba yeye ndiye aliweza kuchochea. Hii inaashiria kwamba serikali haipo tayari kuwafanyia wananchi wa Tanzania kazi. Kitu ambacho wanataka kukifanya ni kulipisha kisasi, kuwaonyesha watu wa Tanzania kwamba sasa hivi wao ndio wako mamlakani, waliapishwa na sasa wanataka kuwinda wale wote ambao walionekana wakihimiza vijana wa Tanzania kuandamana. Wazo lako ni lipi? Badala ya serikali hii kutuliza moto Tanzania, moto wa maandamano, inaonekana kwamba Samia Suluhu amechukua petroli anamwagia moto Tanzania. Kwa nini? Anaanza kuwakamata, kuwateka nyara na kuwawinda wale ambao walionekana wakiandamana. Na what about vijana sasa waamue kuandamana upya? Badala ya kuzima moto, anachochea moto Tanzania. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji?